Misaada hiyo inatokana na michango ya Waislamu na wafanyabiashara hapa Zanzibar. Zaidi ya familia 180 zimepatiwa sadaka za nguo, viatu, tende, mafuta ya kupikia, unga wa ngano, mchele, maziwa ya unga pamoja na fedha taslim. Waliopatiwa misaada hiyo wameshukuru na kuomba jumuiya nyingine na watu wenye uwezo waige mfano wa VID.
Natoa shukrani kwa jumuiya ya VID kwa kusaidia mayatima. Inshallah watujalie na wengine wasaidie, kwa sababu hali za maisha zinapishana, na hili jukumu letu ya yatima si hawa tu, na sisi tulioko duniani vile vile tunatarajia watoto wetu watakuja kulelewa na watu wengine inshallah.
Nashukuru sana. Mimi ni dada wa walezi watoto mayatima wawili, Abdallah Ali Salim na Salim Ali Salim. Kwa hiyo tunatoa shukurani sana, tumefurahi sana na watoto wenyewe wamefurahi sana.
Akizungumza kwa niaba ya VID, Bi Salma Saidi amesema jumuiya ya VID imekuwa ikitoa misaada kwa watu wasiojiweza pamoja na mayatima kila mwaka.
VID tumekuwa tukitoa misaada kwa watu wasiojiweza pamoja na mayatima. Na kawaida kila ikifika mwezi wa Ramadhani huwa tunatoa tende, mchele, sukari, unga. Lakini pia siku za sikukuu huwa tunatoa nguo kwa wale watoto ambao tumewasajili, na tuna mayatima wengi sana ambao tayari wameshasajiliwa. Pia huwa tunatoa na chakula pia kwa ajili ya sikukuu pamoja na pesa, kwa sababu wengi watoto wa mayatima wanakuwa hawana uwezo. Kwa hivyo ili na wao wasijisikie vibaya, tunakuwa tunawapa misaada ili na wao wajione kwamba wana furaha, lakini pia wajione kama watoto wenzi wao, kwa sababu kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam amesisitiza watoto mayatima walelewe kama wazazi wao walivyokuwa wahai.
Ni vyema kwa jumuiya nyingine kuiga mfano wa jumuiya hii ya VID kuwasaidia wale wote wanaoishi katika mazingira magumu pamoja na watoto mayatima, hususan kuelekea katika kipindi hichi cha Eid al-Fitri. Nikiripoti kutoka Baitul Amin, Fatma Saidi, Tifu TV.